Naam, karibu sana katika uwanja mwekundu, ni huku zone ya 9 hapa kambini Nyarugusu mkoani Kigoma. Ni kuja kushuhudia mbungi la Beng Simba dhidi ya Abetro Habe ya Maguri Faza kutoka zone ya 5 katika dakika 90 na Maguri Faza kutoka zone ya kwanza Beng Simba. Leo ni Simba na Nyuki, nani kutanguliza mguu mbele kwa bao na kwa pointi tatu muhimu, ikiwa michezo yao ya kwanza wote wamesare. Beng Simba alitoa sare dhidi ya Ghetto Boys, lakini pia Abetro Habe ametoa sare dhidi ya Josh Ambelombe. Huu ni mchezo wa pili kwa timu zote mbili, ikiwa ni mchezo ambao unahitaji mabao kuhakikisha kwamba unapata pointi tatu ambazo ni kibali sahihi kabisa cha kukuvusha katika kundi hili ambalo linaonekana ni tanuru la moto. Mimi ni Ishara Update, niko na wewe hapa katika uwanja wa zone ya 9 nikiwa na Omikana Kikofia, Manyuki dhidi ya Simba wa zone ya kwanza katika 90 za maangamizi. Ni watu wekundu na watu wa orange, les orange ambao wanapenda kujiita Manyuki wa zone ya 5 katika 90 za maangamizi, ikiwa ni ligi ya watoto wadogo championship. Tukutane ndani ya dakika 90 za maangamizi. Pande zote Washua wamechukua nafasi kwa ajili ya kusubiri kipenga cha kwanza cha mwamuzi kuanza kuhesabu dakika 90 katika uwanja mwekundu zone ya 9 huku Burundi. Na hawa ambao wameweka wingu la pamoja ni Aben Simba wakifanya maombi au kuna maagizo kutoka nje ya uwanja ambayo walikuja wanaambiwa kabla ya mchezo kuanza lazima wafanye hivi. Lakini pia wanaongozwa na Heri kama mlinzi wa nyavu akiwa na uzi 30 mgongoni, yuko Silvestre namba 3 mgongoni, Leon 17 mgongoni, yuko Nakanya namba 4 mgongoni, Ebuela namba 2 mgongoni, Wilson namba 6 mgongoni, Lawi Master Asensio namba 20 mgongoni, yuko Nestori 19, Leo Mana namba 9 mgongoni, yuko Pongo namba 10, Augustin 12 mgongoni, huku sabu yao ikikaliwa na Jerry namba 1, Wilson 16, Ramadhan 11, Babu namba 7, Yango namba 5. Lakini pia upande mwingine ni Magudi Sfala kutoka zone ya 5, Betro Habe Manyuki hawa katika mchezo wa 90 za maangamizi na Beng Simba wanaongozwa na Hea Plan Deza 30 mgongoni, Jonathan namba 2 mgongoni, Claude Alex namba 3 mgongoni, Benton Kile Kibwana namba 5 mgongoni, yuko Joseph Mbonye 13, Cornelio Mr Disconnect katika uwanja, afisa uhamiaji Kiungo Punda akiwa na uzi namba 6, Arteta usajili ambao unawalipa sana Betro Abe akiwa na uzi namba 7, Mfariji Mr Lukamba namba 4 mgongoni, James 15, Matata 14, Yoro Clever Boy namba 18, huku benchi lao akikaliwa na Samuel Ese Mwange Mwalimu K Silva na Jamba. Ni pumzi ya kwanza, mwamuzi nasubiriwa kuanza kuhesabu dakika 90 katika uwanja wa zone ya 9 huku Burundian. Mimi ni Ishara Update, hii ni Kasaco Media, tunakuletea matangazo haya kupitia line zetu za YouTube. Tunapatikana katika mitandao yote Instagram, YouTube, Facebook kama Kasaco Media, unapata matukio yetu yote pale. Naam, karibu sana ndani ya dakika 90 za maangamizi, mchezo wa Beng Simba dhidi ya Maguri Faza kutoka zone ya 5 Manyuki Les Orange. Wanayo mali katika uwanja ni Cornelio Kiungo Punda, cheza ndivyo sivyo, mpira wa kwanza umiliki kwa Beng Simba na kwa pasi nzuri tena katika uwanja, wanakaa vizuri Abetro Abe Dembaba anacheza na timu X hapa. Cornelio Kiungo Punda acha pass kwake Claude Alex, Claude Alex tena katika uwanja anapoteza mali. Abeng Simba anakaa vizuri, ni mshike mshike, mwamuzi anaifunika anasema ni foul. Wananufaika Abeng Simba. Mpira wa kwanza wa kutengwa ikiwa ni sekunde 45 tu tayari zimekatika. Mchezo unaonekana ni wa moto, si mchezo tu wa kusaka pointi tatu, lakini bado ni mchezo ambao unahitaji kujenga heshima. Cheza cross ya chini chini, anakaa vizuri tena Abeng Simba. Anaukanda katika njia za kupita, unaongozwa kwa heda ule control, njia za kupita. Arteta anawachanganya vilivyo, cheza na mwili, cheza na akili. Arteta cheza back pass, mpira mrefu kurudi nyuma, nafasi nzuri kwake ni Mbonye, poteza mara, nafasi nzuri tena kwa Beng Simba. Augustin hata pass nzuri, wanakaa vizuri Abetro Habe, ndosha kwa acrobatic kile kibwana Alex Claude, mpira mrefu katika njia za kupita, anatafutwa James.
James nje tena, wanasogea tena Abeon Simba, mali ya kurusha,
Kadri ya mkubwa na mdogo pe. Lakini visa telefoni ba anje bote bakwa tumia akili hapa kuna mwenye kwa tumia nguvu.
jaribu kuificha vizuri, kutafuta njia. Master Lao anakaa vizuri, kiungo punda, faida kwa Abe. Oh wow, what a shot! Haijamlipa mguu wa kushoto, ameitazama kwa macho tu hair plan, hatujamuona akionyesha nia yoyote ile. Cheza shuta mguu wa kushoto, anaitwa Pongo, jitu limekwenda juu, mguu umeshiba, anadai pumzi ni ndogo sana. Hair plan, mpira unahitaji kubadilishwa huu. Wamedai mpira ni mdogo kwa pumzi, takiwa kubadilishwa. Mabadiliko ya mpira tayari unawekwa mita 6, anacheza ya plan Joseph Mbonye anauinua juu, Joseph Mbonye kumtafuta Jonathan, sogeza hida Garnacho, Clever Boy Yoro anauweka katika uwanja, anawekewa tena Garnacho, cheza na Babatiza katika uwanja, cheza mpira mrefu unakataliwa kwa hida katika uwanja. Arteta anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul, wananufaika Abetro Habei.
Au jamaa kwa mchezana hata matako haya.
Mwamuzi anajaribu kumtuliza mchezaji
Kwamba jana siku atapiga buti si
kiungo punda baada ya kuonekana kwamba
tichi
fanya mambo ambayo si rafiki. Kile Kibwana mpira mrefu kumtafuta Claude Alex, mawasiliano amefika Claude Alex tena katika njia, anatafuta nafasi. Claude Alex anaiminya vizuri, mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasemaje? Ni mali ya kurusha kwa faida ya Manyuki kutoka zone ya 5. Kataa vizuri katika uwanja tena, nafasi nzuri anaondosha, bado naishi, wanakaa vizuri, lakini mwamuzi anasema kwamba tayari shazama nje, ni mali ya kurusha kwa faida.
Mpira umejaa sana.
dada ni mwepesi.
Isha. No,
Kwa mara ya pili sasa mpira unabadilishwa.
mobile.
Claude Alex Matata anauacha kwake Claude Alex, weka cross mkunjo, Mr Lukamba, nafasi nzuri, acha V-pass, kaa vizuri na kuondosha mpira na Kanya. Free header Master Lawi Asensio, pass katika uwanja, anawekewa tena, poteza mali, wanakaa vizuri tena.
Paka mpira ra.
Abetro Abe wanaanza nyuma huku kwake Hairplan. Hairplan anaangalia wingo, Garnacho Yoro, ni Garnacho Yoro tena katika nafasi, weka cross mkunjo, kuna nafasi nzuri, anakaa vizuri na kuweka kwenye mikono yake Heri.
Ndio tunakwenda sasa moja.
Control Nestori
Baba.
Sasa
Nikasema
inawekwa njia za nyoka, anakaa vizuri Benton kile Kibwana, free header, poteza mali. Arteta animinya na kutafuta njia, mwamuzi anaifunika, ni foul. Kila akigusa mpira ni madhara. Mwili wa dhahabu kweli, mchezaji wa samani
alafu kwanza mbili hajapigwa kadi.
anaenda mpatia mkono.
Kuna wakea tatu.
Iko na mpira mpatia mkono. Afu anapiga
anaucheza Claude Alex, cheza patupu, free kick haina faida, wananufaika kwa mali ya kurusha Aben Simba.
ndo akuloma mwenyewe yule sijui.
Master Lawi Asensio 1-2 katika uwanja, Nestori cheza pass nzuri, anauinua na kuweka nafasi, Jonathan anamkataa. Jonathan weka pass, imefika kwake Garnacho Yoro, ni Garnacho Yoro, safari na muziki. Garnacho Yoro weka cross, utama na kaa vizuri.
Pajaringe kwa kamba
Kamba hizo.
Garnacho Yoro, mipira kadhaa sasa imekuwa ikijaa kwenye mikono ya Heri, mlinzi wa nyavu wa Aben Simba.
Na tuko kamera hapa.
Angecheza mpira wa chini chini, huenda ingemlipa. Ameunua na kuweka juu tena, nafasi nzuri, anakaa vizuri Benton kile Kibwana, cheza free header, hair plan Mlinzi wa nyavu na golikipa bora wa muda wote wa Betrohabey Kile Kibwana Benton cheza mpira patupu, nani wa kwanza? James, no foul.
Alimkanyaga.
Mwamuzi bado ana utata wa kuamua ni foul, lakini mwamuzi bado hajatoa ishara wapi inakwenda.
Hapo tena atapigwa jana. Tichi.
Ngoja tuone miguu 9 inahesabiwa wapi.
Atapigwa tu. Inakuwa lazima.
Inahesabiwa kwa faida ya ukuta ya Ben Simba.
Bro.
Hii ni ishara ya kwamba foul wananufaika nayo Abetrohabey.
Inakasababisha sema sasa pale wakimgombesha tike ya kupata senti kungalalisha sijui chenji ya mabele. Maana wiki ni kijana. Mazoezi ndio kinaonea tu badini tu. Huku kinakutana na Benton.
Yake akicheza.
Anaiweka kwake Jonathan, ni Jonathan tena anatafuta njia. Jonathan za kupita zimepatikana, anaiminya kumtafuta James, mpira umekuwa ni mrefu kwenda nje ule. Mchezo mita 6, anafoka kweli Heri.
Ndio mpeleke kidogo.
Mnamrusuje mtu apate njia hapo?
Huyu jamani alipanda kipaji hadi banzima minadi yangu anakaa bench.
Mpira unawekwa mita 6, anakwenda kuicheza Heri,
Abe kama tena inajipanga.
anauinua na kuweka ndani mwa uwanja, anakataliwa na Jonathan kwa heda. Cheza ndivyo sivyo.
Mbona kuna namba
Control Leomana, cheza back pass kwake Leo, kwa mpira mkunjo ule kumtafuta Leomana, good position. Leomana tena anaiminya vipasa, anakataa Okra Magic, Okra ameikosa akiwa ndani ya 18.
Wengine
Hata hivyo tulivu ndani ya nyavu zake.
wawili mwanangu
Nafasi nzuri kwake Okra Magic
alipatia senti.
Alimpatia sisi tu kapasi.
Augustin kwenda kucheza mita 6. Hair Plan Deza meanza na Benton Kile Kibwana, nafasi ni kwake Claude, cheza back pass kwake Benton Kile Kibwana,
Hapa
Waka Simba kana kuna
macho yako mbele, anainua mpira ule kumtafuta Arteta under control, mchezaji wa samani, mwili wa dhahabu Arteta cheza na Matata anapo. Miguu 9 imehesabiwa kwa faida ya ukuta kwa Ben Simba, huku nyuma ya mali akisimama Matata na Arteta.
hivi
Nani kuicheza free kick hii ya samani?
kanatoka chini lakini
Huenda hii ndio ikawa free kick na matokeo ya mchezo.
nje hii.
Arteta anaucheza mpira na ujaza nje ule,
Nilikuwa nishaona kwenye macho ya kibinadamu.
imepita juu ya mtanda wa panya, lakini hata hivyo Heri alionyesha nia ya kutafuta popote pale.
Kaja mmoja na kuvaa chini
Mpira unawekwa juu tena, njia zinatafutwa. Jonathan Joseph Mbonye anza sifuri kwake Hairplan Deza,
kana kaza kwa mtu wa Kongo hapo baba.
na kwa mpira mrefu kumtafuta Alex Claude ana control, kiungo punda cheza na Claude Alex,
Ndio punda.
nafasi nzuri kwake Arteta, anatafuta njia, maamuzi anasema ni foul baada ya kuonekana kwamba Silva amemnawa.
Ya mnyame.
Sasa vijua hiyo.
Oh, mali ni ya kurusha. Maamuzi yametoa ishara kwamba mpira urushwe na si foul, lakini kwa macho ya kawaida tulitafsiri kama foul hivi. Amewekwa chini tena Arteta,
Jione sasa.
anaitwa tena Silva baada ya kuonekana kwamba anacheza foul nyingi hasa kwa mchezaji mmoja tu Arteta, huku mchezaji Nestori akijaribu bado kujaribu kumtuliza mwamuzi.
Nesto na pana.
Mbona kubilombea kufunga? Kuchuchumae.
Chuma yani chini unaika kichwa. Ngo.
Ni foul kwa faida ya Magudi Faza kutoka zone ya 5 Abetrohabey, ikiwa tayari dakika 30 zimekatika za kipindi Cha kwanza
Dogo nani? Nani?
kipenga kimesikika, kiungo Punda acheza mpira mrefu, nafasi nzuri anakwenda kuijaza kwenye mikono yake Heri Okra Magic Augustin. Chezo ndivyo sivyo, mwamuzi anaifunika ni foul, wananufaika Ben Simba kwa pasi fupi 1-2, kucheza mpira mrefu Jonathan anza sifuri kwake Joseph Mbonye, anawekewa tena Jonathan, mpira wa chini chini, Matata Garnacho Yoro katika nafasi, ni Garnacho Yoro tena, Garnacho Geza anakataliwa, Wilson wanakaa vizuri tena Ben Simba. Master Lawi Asensio anakanyaga meno ya viatu. Nestor cheza na Leomana, Jonathan wananufaika Betro Habei, Leo katika uwanja, Nestor tena Wilson, mpira mrefu Wilson kutafuta nafasi, Claude Arteta, Garnacho Yoro, cha pasi nzuri ni kuona inawekwa juu tena katika nafasi, anakaa na kuondosha mpira ule. Fantastic Nakanya. Arteta katika njia za kupita, ni Arteta tena bado anaishi na mali, amevunja engo Arteta, nafasi nzuri kwa Abetro Habei. Arteta weka vipa, anakataliwa, inababatiza ile, ni kona, kona ya kwanza kabisa ya mchezo. Dakika 45 tayari zimekatika, huenda hizi ni dakika za kufidia baada ya kuonekana kwamba zipo dakika zilikatika kwa kutoa huduma kwa wachezaji. Ni kona na imekuwa ni kona ya kwanza ya mchezo
Gonga mtu.
ambayo imepatikana dakika za jioni kipindi hichi cha kwanza.
Sasa zile za kila saa kwa mpira.
Anakwenda kuicheza Mr. Lukamba Bazin Farij,
Yeye ndo kwenye walitufungaga goli ashetwa. Hizo hizo kona za.
na kwa cross anakataa Yoro Garnacho, jaribu kucheza lakini tayari mwamuzi amepiga kipenga, ni foul.
Zilona tabika.
Wanakaa vizuri Aban Simba kuanza mashambulizi kutokea nyuma.
Ndio baba nakwambia. Nani? Baba. Mzee wa
Mpira mrefu katika uwanja, katika nafasi nzuri, kipenga kimesikika. Dakika 45 zimekamilika kikamilifu kabisa. Kipindi hichi cha kwanza kimetoka na matokeo ya 0-0 pande zote. Ni dakika 15 za mapumziko, kisha kurudi 45 za kipindi cha pili. Naitwa Ishara Update, niko na Omikan Kikofia. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibu sana ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Ni baada ya kutoka mapumziko, ni muda sasa wa kuona yale maufundi ambayo walikwenda kuambukizwa na mwamuzi. Maambukizo yale ambayo huenda yakawa na faida katika kipindi hichi cha 45, kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Kipenga cha kwanza, kipindi cha pili kimesikika, umiliki kwa Bayan Simba. Dakika tumeanza kuzihesabu. Nestor ana control, poteza umiliki, nafasi nzuri kwake Arteta, mpira umekwenda nje, tafsiri yake ni mali ya kurusha. Mwamuzi anajaribu kutuliza mpira kwanza, baada ya kuonekana kwamba mashabiki wamejaa sana, kitu ambacho kinafanya uhuru kwa wachezaji kuwa mdogo. Kama unavyoona kishika bendera line 2 akisaidizana na mwamuzi wa kati kujaribu kuweka njia wazi kwa ajili ya wale wachezaji ambao wanakwenda kurusha mipira ile ya kurusha. Ni nafasi ya kurusha kwa faida ya Magodifaza kutoka zoni ya 5, Abetro Habei katika nafasi ya kutafuta njia kuelekea katika mlango wa Heri. Mlinzi wa Bayern Simba wa kwanza katika nafasi nzuri tena, Arteta cheza mpira mrefu anadumbukiza kule, nafasi nzuri, kafu nzuri na kuondosha. Ni free kick anakwenda kuicheza Arteta kwa faida ya Abe Truhabe Les Orange, kwa nafasi nzuri wapi pa kucheza, anacheza cross moja kwa moja, aidha anawapasia watu. Ngoja tuone Arteta weka cross, mkunjo amejaza kwenye mikono yake. Heri anakaa vizuri Aben Simba, nafasi yao ya kwanza kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma, akiwa nayo mali. Heri mwaga mpira mrefu katika uwanja, mali iko juu, nani wa kwanza? Joseph Mbonye
Yaani hapo wasumbuani hapo.
katika njia tena, nafasi nzuri. Silvestre Arteta anamtunishia misuli, mpira umetoka nje, ni mali ya kurusha.
Cheza mpira uko na mguu chini za kigoli.
Wakapasi mkunji wa Asensio Master Lawe ana control. Asensio Master katika uwanja, Nesto Asensio tena wa kwanza, maweka nje Joseph Mbonye, ni mali ya kurusha. Silvestre cheza na Asensio Master Lawe kwenye chaki, mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha. Katika nafasi nzuri tena anatafutwa Leomana. Leomana anaweka ugali, Leomana cheza back pass, Nestori chezea chaki, mpira unakwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Magodi Fasa kutoka zoni ya 5. Simba Master Lawe Asensio back pass, njia za kupita Nestor back pass, Silvestre Silva katika uwanja Pongo, mpira unainuliwa juu tena, free header Master Lawi Asensio anaucheza na mabatiza kwake Joseph Mbonye, bado kuna faida, anawekewa tena Nestori. Aben Simba wa moto katika mlango. Aben Simba wanachemsha maji, weka cross na mabatiza ile, anaweka nje, mpira unarushwa kwa faida ya Aben Simba. Silvestre Silva anatunisha ugali, Silvestre Simba weka cross ya chini chini, Master Lawi Asensio anapoteza kile kibwana Benton na mpira mrefu katika njia, Garnacho Yoro anazamisha mpira nje na Kanya kwa lugha ya Kibembe, lakini kwa Kiswahili unaweza kusema nashukuru.
Marezi sasa.
Anaweka nje leo, mpira unarushwa tena kwa faida Airplan Deza. Cheza mpira mrefu kumtafuta Garnacho Yoro, cheza free header lakini hajamlipa, anakwenda kuchukua Nakanya. Nakanya anaparadhisha njia za kupita. Leon Augustin Okra katika uwanja kwake Wilson. Aben Simba ni wa moto kuelekea mlango wa Deza Courtois, save anakaa vizuri Joseph Mbonye. Kile kibwana Benton, mpira mrefu James anauinua, ana control Arteta. Step ya kwanza ni kutuliza mpira kwanza, na kwa pass bapa ile inaparasishwa tena kwake Mr. Lukamba, cheza shot imejaa kwenye mikono ya Heri. Masalawi Asensio. Aben Simba safari yao ni ya moto, anawekewa Nestor, nyuma yake ni kile kibwana Benton. Nestor tena katika nafasi anaiweka juu kumtafuta Master Asensio. Step ya kwanza ni kucheza 1-2, inajazwa katika nafasi nzuri tena. Oh! Leo bwana amepata nafasi nzuri, ikiwa ni nafasi ya dhahabu kwake. Cheza ndivyo sivyo, hata watoto wadogo wanamshangaa. Anaicheza hair plan, anaujaza katika uwanja majalo mazuri. Garnacho Yoro, Garnacho ameusafirisha tu na kuichomoa kama vile SGR ya Tanzania inavyochomoka, lakini haijamlipa. Sabu inafanyika ikiwa ni sabu ya kwanza kabisa ya mchezo na sabu ya kwanza kwa timu ya Abe Truhabey. Anakwenda nje mchezaji Matata,
Sasa atoke mbona anacheza?
mchezaji Matata anakwenda nje.
Anajitahidi wewe, huyo ni shwari mkubwa. Samia makoko ile.
Matata ni usajili kwa mara ya kwanza tumemshuhudia Akicheza dakika 53 anazama nje ya nafasi yake, anaichukua Silva mbegu ya Brazil. Jonathan anaiacha kwake Silva mbegu ya Brazil, 1-2 kwenda kuichukua Bitondo akili kumkichwa, anaitwa Mathematics Physics, sio mbaya. Leo katika njia anacheza na Babatiza mali inazama nje, ni ya kurusha kwa faida ya Simba. Nestor Leon tena poteza mali, wanakaa vizuri Abetrua, lakini bado Abeon Simba wanaomiliki wa mali. Piga vibaskeli Mastalawi Asensio katika njia, ni Mastalawi Asensio anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul baada ya Claude Alex kucheza ndivyo sivyo. Mwamuzi anakwenda kutuliza pressure, poteza mali, mwamuzi anasema kwamba inuke kwenda nje. Bado zipo sintofahamu pale baada ya kuonekana kwamba Joseph Mbonye
Alimchezea vibaya.
Mimi shangaa. Kocha hapo kasaka.
amejinamia baada ya kuonekana kwamba huenda kuna kitu chochote ambacho si kizuri dhidi yake. Wilson mpira umeondoshwa tena na Story 1-2 anaucheza out pass, umefika kwake Mastalawi Asensio, umiliki kwa Betura tayari mali ni ya kurusha, lakini mwamuzi anakataa. Dakika 23 za kipindi cha pili zimekatika, mchezo bado na matokeo ya 0-0 pande zote. Jonathan
Wote macho yako ng'ambo moja.
anauweka katika nafasi, wanakaa vizuri walinzi wa Bayern Simba. Silva mtalam wakapasi mkunjo, anakataa, anakanya, ana control back pass Garnacho Yoro jaribu kucheza, anapoteza mali. Claude Silvestre anaweka juu tena katika nafasi nzuri. Augustin kiungo punda cheza mpira nje, ni mali ya kurusha. Nestor anaweka katika nafasi, Augustin tena anaiminya, lakini anakaa vizuri sana kile kibwana. Ukuta wa Yeriko unaweza kumuita piramidi ya Misri. Ana control Mfariji Arteta. Arteta tena acheza back pass kwake Mfariji Mr. Lukamba. Jonathan poteza mali, wanakaa vizuri tena Betro Habe Jonathan James 1-2 katika njia za kupita. Claude Alex poteza mali katika njia za kupita, mpira unawekwa juu tena katika uwanja, nani wa kwanza?
Dogo lake na Samueli huyu.
Wanakaa vizuri Abetro Habe Jonathan amechukua mali. Mastalawi Abe Simba wanakaa vizuri, pasi imefika, pasi yenye kuona. Augustin anaweka katika nafasi nzuri, nafasi ya Saman, what a shot! Wilson sasa katika uwanja anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Pongo. Mpaka sasa wachezaji wa Bayern Simba kuna ma Wilson wawili, yupo Wilson ambaye anavalia 16, afu yuko Wilson Dembaba ambaye amevalia namba 6 mgongoni. Mfariji cheza na Silva. Silva tena katika njia, mtaalam Silva, kiungo punda Cornelio poteza mali, Master Lawi Asensio, Garnacho Yoro amewekwa chini, lakini tayari mwamuzi ametoa faida kwa Bayern Simba.
Balitumiza pale tulio. Iko ambaye utanifanya nini?
Mistari kwa kushinda. Kolo koleja mutima wa isime mijeje.
Kwa kucheza Wilson Dembaba
Hapa yangu imechai muisha.
anajaribu kutafuta nyuma ya ukuta, nafasi nzuri tena Leumana. Leumana tafuta njia, wanakaa vizuri Abetro Habe, nafasi lakini mwamuzi anaifunika, ni madhambi kwa faida ya Manyuki wa zone ya 5. Yuko chini Mfariji Bazin Mr. Lukamba. Ni mara chache sana kumwona Mfariji akijinamia.
Cha ilitembea anatembea.
Fantastic.
Pass pale lakini
Willy na so haba.
anaondosha mpira.
Anaangukaga ule.
Kijuku cha
Mali ya kurusha anakwenda kuitema mchezaji leo Lawi Asensio, cheza ndivyo sivyo, wanakaa vizuri Abetro Abe, kiungo punda, cheza ndivyo sivyo, faida wanayo Abe Simba.
Kwa dribble ule dogo.
Wilson poteza mali,
Bila shaka ndakanda.
kiungo punda wanatembea taratibu. Abetro Abe, Arteta amewekewa mali katika njia za nyoka.
Topa huyo.
Mathematics, physics, Bitondo, wewe njoo tu, sisi tuko hapa muda wote.
Yaani pale ni
Anaitwa Bitondo, akili kumkichwa, mwili mdogo. Asensio Mastalawi, pasi ni kuona imefika, majalo mazuri katika nafasi ni Wilson, ingizo jipya Wilson jaribu kucheza vibaskeli pale, maamuzi anasema kwamba tuendelee. Nestor weka shot, Nestor amejaza kwenye mikono yake, hair plan.
Nestor gani?
Dakika 32 zimekatika kipindi cha pili, mchezo bado na matokeo ya 0-0 pande zote. Garnacho Yoro, Dembaba Wilson, ni Dembaba Wilson tena na iminya, cheza back pass Silva, mpira mrefu katika nafasi nzuri.
Amba
Leomana, Leomana tena
Ngintoka bibi.
cheza mpira mrefu Leomana, cheza ndivyo sivyo Wilson,
Songa.
ni foul baada ya Wilson cheza ndivyo sivyo kwa kuicheza hair plan.
Mbaba unyata kila watu hawa. Tamba
Ole ntoka ka.
Demo.
Je, piga hapa.
Yaani hapa ben kukosea usajili.
Sasa kuweka mechi tatu hapa haipigwi.
Mpira mrefu tena ameucheza Arteta, mathematics, physics, Bitondo Silva, Bitondo amezima ile kona zake nje, ni mali ya kurusha, wananufaika magolifaza wa zone ya tano.
Hii pesa
Arteta step ya kwanza ni kutuliza mali, kisha kumwaga majalo katika nafasi nzuri, ameondosha
2 dakika 7.
Mastalawi Asensio, poteza ndivyo, cheza mali iko juu tena katika nafasi nzuri, Mastalawi Asensio, Wilson ingizo jipya, mpira unababatiza kwenye mkono, lakini mwamuzi hajauona. Mastalawi Asensio tena, Wilson ingizo jipya, cheza pasi ni kuona, pasi ni dhahabu, anakataa Claude Alex, bado tabu iko pale pale. Abe Simba anakaa vizuri. Augustin Okra Magic anaweka kwake Master Lawi Asensio ndani ya 10. Lawi! Oh wow! Wamekosa nafasi ya dhahabu. Abe Simba inajazwa tena katika eneo tupu, anakwenda kwa fantastic block.
Topa. Topa mwaga.
Arteta, Arteta na mali, acha vipas mali na hishi John si amekataliwa, ameweka kombora njia za nyoka, lakini haijamlipa. Mwamuzi anasema kwamba mpira uanze nyuma, lakini huku yuko chini mfariji Mr. Lukamba. Dakika 35 zimekatika, bado dakika 10 kumaliza 90 za maangamizi katika uwanja mwekundu, huku zoni ya 9 mchezo wa moto.
angekuwa namba 9 ule ange
Na ile
Okra Magic wa kundi hili wote wakiwa ni wanaume majianti wa kambi, wapo kwenye kundi moja. Tabu inafanyika, anakwenda nje. Silvestre Silva amecheza zaidi ya dakika 80 akiwa ni wa moto. Mpira unachezwa mita 6 kwake Airplan, anaujaza katika uwanja, anaondosha na kuweka mali nje, kona zake nje ni mali ya kurusha, anakwenda kuirusha ya Okwasi Mwalimu.
Arteta control, hiyo ndo step ya kwanza. Nafasi nzuri tena inatengenezwa. Garnacho Yoro cheza shoot na kataliwa ile, bado ni Garnacho Yoro, mwamuzi anaifunika ni foul, huku akipewa faida ya Simba. Mwamuzi akitoa ishara ya kwamba aliyecheza foul ni Garnacho Yoro, ameonyesha meno ya viatu. Dakika 3 zinasalia kumaliza mchezo, matokeo yakiwa ni 0-0 pande zote, mzani unasoma sawa. Mathematics stopper Bitondo nyuma ya mali, anaucheza na babatiza. Stopper Bitondo cheza kibao kile, Jonathan anaurejesha Nakanya wa kwanza anaondosha mali katika nafasi nzuri tena. Jonathan Gonga acrobatic ile, Silva Mbegu kutoka Brazil kiungo punda anajaribu kuinua Pata James offside, ametoka eneo ambalo kutoka Brazil. Silva katika nafasi, Silva
Wala mpelosile goli kabisa lakini
hawaamini wanachokiona mashabiki wa Simba. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwake Silva, lakini akauweka nje. Nafasi ya dhahabu, nafasi ya jioni. Mbegu kutoka Brazil, nini anakwenda kukifanya? Mioyo ya mashabiki wa AB3 ABEILLES imesinyaa baada ya Silva kukosa nafasi hii ya dhahabu. Aliucheza kwa mguu ambao mali iko juu tena. Wilson Jamba anakwenda kutunisha ugali pale.
tamuna amini
Mwamuzi anasema kwamba hawezi kuruhusu au kufumbia macho hichi ambacho amekifanya Jamba, ni foul. Wananufaika Abe Simba. Dakika za jioni zikiwa ni dakika 4 tu ambazo zinakwenda kuzama, najua huenda zikazama na matokeo mazuri kwa pande moja. Ngoja tuone, mpira wa mguu una matokeo ya kikatili sana. Mpira mrefu nyuma ya ukuta, nafasi nzuri kwa Abe Simba.
Cheki jamaa viki kwa ruka.
Garnacho Yoro, mwamuzi anasema kwamba ni offside, lakini kulikuwa na nafasi ya kuacha advantage.
pela abo uma le wali drone
Ndio walicheza mechi ya ouverture. Mechi ya kwanza ilipita
abidra Burundi barok ele 3 14 anakumbuka
14.
Airplane, mwamuzi anasema kwamba arudi nyuma. Airplane nyuma ya mali kuna kumwaga kete, anaijaza katika uwanja. Majalo inatengenezwa, anakataa Mathematics Bitondo stopa. Jambo wa kwanza, Cornelio wa pili,
Messi, Mbappe, Ufaransa, Argentina. Ni mechi.
1-2 gusa achia, twende kwa wameizima Joseph Mbonye,
Ufaransa, Mbappe, Ufaransa, Argentina ndio dakika ya.
Wilson Willy, nafasi nzuri tena. Jamba wa kwanza, Jonathan wa pili.
Ilikuwa gani pepo ndio alikuwa anatumia pale.
Ni mwili tu umecheza tayari, mawasiliano yamefika. Cheza papa inaitwa hauta pass, lakini haijamlipa. Arteta ni mchezaji ambaye ni hatari sana, hasa akiuona mpira mbele yake ni sawa, anakuwa na utapia mlo katika njia za kupita. Anaicheza kwake Mastalawi Asensio, mwalimu ya ukwasi, free header Jamba Garnacho, mali iko juu tena. Wilson Jamba anakwenda kutunisha ugali pale.
Tamuna amini
Mwamuzi anasema kwamba hawezi kuruhusu au kufumbia macho hichi ambacho amekifanya Jamba, ni foul. Wananufaika Abe Simba. Dakika za jioni zikiwa ni dakika 4 tu ambazo zinakwenda kuzama, najua huenda zikazama na matokeo mazuri kwa pande moja. Ngoja tuone, mpira wa mguu una matokeo ya kikatili sana. Mpira mrefu nyuma ya ukuta, nafasi nzuri kwa Abe Simba.
Cheki jamaa viki kwa ruka.
Garnacho Yoro, mwamuzi anasema kwamba ni offside, lakini kulikuwa na nafasi ya kuacha advantage.
pela abo uma le wali drone
Ndio walicheza mechi ya ouverture. Mechi ya kwanza ilipita
abidra Burundi barok ele 3 14
14.
Nafasi nzuri tena. Jamba wa kwanza, Jonathan wa pili.
Ilikuwa gani pepo ndio alikuwa anatumia pale.
Ni mwili tu umecheza Tayari mawasiliano yamefika. Cheza papa inaitwa hauta pass, lakini haijamlipa. Arteta ni mchezaji ambaye ni hatari sana, hasa akiuona mpira mbele yake ni sawa anakuwa na utapia mlo katika njia za kupita. Anaicheza kwake Mastalawi Asensio, mwalimu ya Ukwasi, free header Jamba Ganacho, ni free kick kwa faida ya Habetro Habeye, ikiwa ni nafasi ya samani, nafasi ya kumaliza mchezo, nafasi ya kubadili matokeo. Miguu 9 tayari imehesabiwa na mwamuzi. Nyuma ya mali amesimama Arteta.
Nipe njia nifurahi goli hiyo.
Taratibu. Tare goli yao mechi
Kipenga kimesikika,
ile sare wala mboka wao.
imewekwa free kick tamu, imekataliwa ndani ya nyavu mle.
Ndani ole.
Mwamuzi anasema ni kona.
Tapango la ndani ole.
Oh wow. What a free kick!
Au pango la ndani ole.
Nahisi
Inde baba.
ni kwa sababu
Azumu
ya uchachu wa teknolojia.
Azumu sivare yenye kwa hapa.
Wenzetu Ulaya nafikiri haya
Beki wa Borandi mwenyewe pale.
waingeamaliza mapema tu, VAR ingeongea au hata saa ya mwamuzi huwa inaongea kwamba tayari mpira huu umezama ndani ya nyavu, lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu mazingira yetu si rafiki, teknolojia yetu bado iko chini sana.
Sasa hapana, nita mwisho.
Ni kona,
Silvestre, attention. Umeona Cornelio? Eh.
Tare goli.
kona ya dakika za jioni.
Haijaingia.
Kipenga kinasubiriwa, ni kona hii. Baada ya mpira kuondolewa kwenye nyavu kule, imewekwa kona tam kuelekea mlango, nafasi nzuri, what a header kwenda nje. Mpira unachezwa mita 6, goal kick
Maisha hii yani si
kwenda kuicheza Heri, mlinzi wa nyavu wa wekundu wa Msimbazi kutoka zoni ya kwanza.
mechi inaisha.
Dakika 90 zimekamilika na matokeo ya 0-0 pande zote. Bado kundi hili linaonekana kwamba ni la moto, kundi ambalo limejaa wanaume, kundi ambalo limejaa makambi. Abetro Habeye, Jashi Ambilombe, Aben Simba, Ghetto Boys Sedetrua, wote wametoa sare sare kwenye mechi zao. Mchezo huu umekamatika vizuri kabisa katika uwanja wa zoni ya 9 huku Burundi. Na mimi Ishara kukuleta matangazo ya kusahau mtaalamu wangu Omikan Kikofia. Tukutane kwenye michezo ijayo.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.